Mpaka sasa hivi najuta. Tena najuta hasa kwa nini niliingia katika grupu hili, kwa sababu maisha sio rahisi jamani.
Tumefanikiwa kuwakamata watuhumiwa wawili ambao ni viongozi wa genge la utapeli kupitia kampuni mbili ambazo ni Alliance in Motion Global na QNET, ambao ni Jackson Kalu miaka 26, mjasiriamali, huyu ni mwenyeji wa Bahi mkoa wa Dodoma, pamoja na Michael Mfuse miaka 32, mkazi wa Wanging'ombe mkoa wa Njombe, ambaye pia huyu alikamatwa akiwa na gari yenye namba za usajili T 166 EMJ aina ya BMW X1 ambalo alikuwa analitumia kufanya uhalifu wa mzunguko huu wa QNET. Lakini pia tumekamata nyaraka mbalimbali za kampuni ya QNET, lakini pia tumefanikiwa kuwapata wahanga kwa matukio haya ambayo walikuwa wanatapeliwa ambao ni 75, kati yao wanawake 36 na wanaume ni 39. Aidha, viongozi wa mtandao huu wa wahalifu wamekuwa wakiwalaghai wahanga ambao ni vijana wenye umri kati ya miaka 20 hadi 30 kutoka mikoa mbalimbali nchini Tanzania kwa kuwakusanya kwenye nyumba tofauti zilizopo maeneo ya Zizi la Ng'ombe hapa mjini Iringa, Kitwiru na kwa Kilosa kwa madai kuwa kuna ajira katika kampuni zao ambazo ziko sehemu mbalimbali nchini Tanzania lakini pia nje ya nchi, na kuwataka wafike mkoa wa Iringa ili kuwapa utaratibu wa kuanza kazi au safari za kuelekea nje ya nchi ambako watapata ajira. Vijana hao wanapofika mkoani Iringa hupokelewa na viongozi hawa wa kundi hili la utapeli, kisha kuanza kuwafundisha na kuwataka kila mmoja kuleta pesa au kutoa fedha kuanzia kiwango cha shilingi 600,000 na kuendelea hadi kufikia shilingi milioni 4 kutoka wazazi au walezi wao, huku akidai kuwa fedha hizo ni kwa ajili ya usajili, ada au kiingilio, na kwamba atakayeleta wafuasi wengine wawili katika hao waliotapeliwa atarejeshewa fedha zake na mtaji wa biashara. Lakini tumefanya mawasiliano na baadhi ya wazazi ambao wamekiri kwamba watoto wao hawa wengine wanasema wako kwenye vyuo mbalimbali wanasoma, wengine kwenye mafunzo mbalimbali, tofauti na hali ilivyo kwa sasa ambapo watoto wao tumewakuta wakiwa katika mazingira kama haya. Lakini kutokana na upelelezi tumebaini kuwa maeneo ambayo vijana hawa wamekuwa wakiwakusanya hulazimika kulala watu zaidi ya 10 katika chumba kimoja wakisubiri kuanza biashara hii haramu, jambo ambalo ni kinyume na sheria za nchi hapa kwetu. Wahanga wa mtandao huu wa utapeli waliopatikana katika operesheni hii ni vijana kutoka mikoa mbalimbali ikiwa ni pamoja na Dodoma, Mwanza, Lindi, Njombe, Mtwara pamoja na Mafia. Hivyo wazazi na walezi ambao watoto wao waliondoka majumbani kwa mazingira kwamba wanakwenda kusoma shule au kufanya shughuli zingine za biashara na kuahidiwa kupata ajira au vinginevyo, na ambao hawajui walipo watoto wao, basi wafike kituo kikuu cha polisi mkoa wa Iringa ambapo watoto hao tumewapata baada ya kuwakuta katika maeneo hayo ambayo tumeyataja, na tunaendelea pia na uchunguzi kuhusiana na matukio haya ambayo yametokea. Lakini tunatoa wito kwa wazazi pia kuhakikisha kwamba wanawasimamia watoto wao ipasavyo, kwa sababu mtoto anapotoka nyumbani anasema anakwenda chuo, hali kadhalika hali hiyo mzazi hajajua chuo ni chuo gani, hajui alipo, lakini mtoto anazidi kuishi katika mazingira ambayo ni hatarishi kama ilivyo hapa sasa hivi. Wazidi kuwajengea watoto wao mazingira mazuri ya malezi kwa kuwa karibu nao. Sasa mpaka hii inabainika, inakuta watoto wameshaanza kuathirika na matukio mengine ambayo yanaweza kujikuta wanaingia kwenye matukio mengine ya uhalifu. Kwa hiyo tunatoa wito kwa wazazi wajitokeze kwa ajili ya kuhakikisha kama wanachukua watoto wao hawa au vinginevyo, kama tutafanya uratibu mzuri warejee majumbani, tukiendelea na uchunguzi wa shauri hili ambalo baada ya hapo watuhumiwa tutafikisha mahakamani kukabiliana na tuhuma zao ambazo zinakabili za huu utapeli.
Yes, ndo kanaambia jipe muda kwanza kuelewa biashara. Ukishaelewa biashara unaweza ukafanya maamuzi. Baada ya hapo maana tena wanakwambia, maana vile unavyoelekezwa unajua kweli hapa ni utajiri upo. Baada ya hapo ndo nikafanya maamuzi, mimi nikampigia babu yangu, nikamwambia, nikamwelekeza, nikamwambia kwamba nasoma, inahitajika pesa ambayo nitakayofanyia nini kusomea hapa, inabidi kuna vifaa inabidi nifanyeje, nivinunue. Akaniuliza shilingi ngapi, nikamwambia 3,500,000.
Kwa majina naitwa Ikramu Athman Rashidi, nimetokea katika mkoa wa Mtwara, ila niliwepo hapa Iringa kwa ndani ya miaka 2. Ila mwaka jana kuna rafiki yangu akanishirikisha hiyo biashara, akaniambia utakuwa kama mteja, utanunua bidhaa yako moja kwa ajili ya matumizi, alafu baada ya hapo utafunguliwa duka la kimtandao lenye kuu pande mbili.
Kushoto na kulia. Baada ya hapo utalipwa hela. Mimi nikawa nimeelewa. Baada ya hapo nikawa nimetafuta hiyo milioni 3 na laki 5, nikanunua hiyo bidhaa na nikamshirikisha mdogo wangu na yeye akatoa milioni 3 na laki 5.